Hivi sasa walimu kote nchini wametakiwa kukumbatia teknolojia ya kisasa ili kuimarisha mbinu za masomo kule shuleni. Akizungumza katika kongamano la tano la chama cha walimu wanawake, mshauri wa rais kuhusu masuala ya haki za wanawake Harriet Chigai amesema serikali imeshika mkono ushirikishwaji wa teknolojia katika masuala ya elimu na biashara za wanawake humu nchini. Vilevile, usimamizi wa chama hicho umewataka walimu wanawake wazidi kujiunga na KEWOTA, huku akitaja kwamba hata walimu wa jinsia ya kiume pia wameanza kujiunga nao ili kukamilisha hitaji la thuluthi tatu. Hali kadhalika wametumia nafasi hiyo kukemea mauaji ya wanawake kiholela.
If you really touch a woman's life, you've actually touched the whole family. So I have seen what KEWOTA is doing, what they're doing with their retiree teachers. I have seen what KEWOTA is doing with the teacher in class. I have seen their vision on the child and where they want to take education, which is purely aligned with government, and will help them reshape their vision.
Collaboration with her ministry and the Office of the President to ensure that digital learning succeeds, for CBC to succeed. Because without ICT, CBC will remain a dream.
We have introduced laptops and we are partnering with the company who are going to sell this laptop or have been selling the laptops to teachers. We have introduced table banking. Do you know that our teachers are not going for small loans in banks? They do the table banking and they take the money there and they use it. So we are growing every day.